Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka niwaletee design ya jicho la tatu asilimia kubwa na mifano yake iliyokuwa hai na faida yake ni ipi asilimia kubwa na faida ndogo ni ipi na athara yake pale unapoanza kufanya zoezi la jicho la tatu ni nini. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nataka nizungumzie leo. Kitu cha kwanza, faida ya jicho la tatu. Wewe ikiwa unaandamwa na watu ambao huwafahamu, tukimaanisha maadui, ikiwa washirikina, wachawi, na iwe ni mashetani lanatullahi, ama iwe ni watu wanaokusengenya ama watu wanaokusema bila wewe kujua, hii inakupa ufahamu wa kutambua na ni jinsi gani ya kuishi nao watu wa design hiyo. Kwa hiyo jicho la tatu linakupa fununu ya kutambua vingi na athara. Labda pale unapoanza kufungua jicho la tatu, lazima uzito na maumivu ya kichwa uyasikie, lazima viungo na usingizi uliokuwa mzito upate. Hivyo ndiyo asa, yani ugumu wake, ama tunasema athara, kwa sababu kuna wengine wataona haina faida, mbona naumia, lakini ukibahatika kufungua jicho la tatu utaona faida yake iliyokuwa bora zaidi. Na faida nyingine ni ile ambayo hata kama umetegewa jambo ambayo jambo labda umefanyiwa jambo baya labda njiani, ni rahisi sana kutambua na kulikwepa. Mimi ni hayo tu, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare ili uweze kupata video zangu nyingine za Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Bye bye.